Kweli kamishna mkuu angependa kuwepo kila mahali Tanzania kutoa shukrani zake kwa walipa kodi na wafanyabiashara, lakini yeye akatuagiza sisi ili tuweze kwenda kumwakilisha.
Ndio.
Na katika uwasilishaji huo Radio BFM pamoja na wadau wengine ambao umesema wengine ambao wako Bukoba na nje ya Bukoba, mwezi Disemba 2024 kwetu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni mwezi wa kutoa shukrani kwa walipa kodi.
Mm.
Tunawashukuru wafanyabiashara wote kwa kuendelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu, na tunaendelea kuhamasisha ili wadau hawa wajue umuhimu wa kulipa kodi, muda wa kufanya makadirio ya kodi, ritani za kodi, muda wa kulipa kodi pamoja na umuhimu wa kudai na kutoa risiti.
Sawa sawa.
Na wote tunafahamu umuhimu wa kodi, na katika ufahamu huo tunajua kabisa ulipaji wa kodi huwezesha serikali kutoa huduma bora na kuleta maendeleo kwa wananchi wake kiuchumi, kijamii, miundombinu na ulinzi na usalama. Kwa hiyo wananchi wanajua manufaa ya ulipaji kodi na ni wajibu wetu kila mmoja wetu kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hizi kodi zinalipwa na hasa kwa wananchi wote wakati wa kudai na kutoa risiti ni muhimu kuweza kufuatilia.
Mkurugenzi wa TEHAMA TRA makao makuu, Bwana Emmanuel Nko, tunaona mifumo kusomana katika masuala ya kikodi. Mheshimiwa Rais amekuwa akilisisitiza hili. Labda pengine kwa kwenu nyinyi TRA kuhusiana mifumo kusomana ya kikodi zaidi, TRA mmejiimarisha vipi?
Asante sana mtangazaji kwenye hilo la mifumo. Kama maelekezo yalivyokuwa yametoka, lakini pia kuendana na umuhimu wa shughuli za kikodi, ni muhimu sana hii mifumo izungumze ili sasa kuweza kujua biashara zinaendaje na ili kodi ambayo itatozwa, itakadiriwa na kutozwa iwe inaenda iwe ni sahihi. Na kama tunavyoendelea kutangaza na kuwashirikisha wananchi kupitia mifumo hii itarahisisha hata utaratibu mzima wa usimamizi wa kodi. Kwa hiyo kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tuko hatua nzuri sana na ile deadline ambayo tulikuwa tumepewa tarehe 31 Disemba, mpaka sasa tumeunganisha taasisi ya 58 za bandari na sehemu mbalimbali, na tunaendelea na hiyo hatua ya kuunganisha mifumo mbalimbali.
Ndio.
Tunatarajia itafika 80 hivi karibuni na zaidi kadri tunavyoendelea. Ili jambo ni endelevu, lakini lengo hasa kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuwezesha kuangalia na kufuatilia shughuli zote za kiuchumi, vile vile kuwezesha ukadiriaji na utozaji wa kodi ulio sahihi na kurahisisha huduma na kwa ujumla kurahisisha huduma za kikodi kwa mwananchi ili kupunguza uzito au ugumu wa ufanyaji biashara. Kwa hiyo tunatarajia kwamba utozaji kodi au shughuli zote za usimamizi wa kodi zisiwe zinakwamisha huduma nyingine ambazo zinatolewa za kibiashara au huduma nyingine.
Mm. Okay. Pengine kuna malalamiko yoyote ya wafanyabiashara ambayo mmekuwa mkiyapokea kuhusiana na masuala ya mifumo ya hususan kwenye TEHAMA?
Changamoto zipo hapa na pale na tunaendelea kuzifanyia kazi. Pale mwanzo ilikuwa wakati ule ambao tunasema wa due date, mifumo ilikuwa iko slow au kwa maana ya taratibu, lakini hiyo tumeitatua, changamoto hiyo tumeweza kuitatua kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunaona huduma zimeimarika na tunaona jinsi ambavyo shughuli za kikodi zinaendelea kufanyika kwa urahisi zaidi hasa kwa wananchi, na kama alivyozungumzia meneja hapa na msimamizi wa huduma za walipa kodi.
Ndio.
Kwa mfano hilo la kutoa control number kuzituma kwenye message ni eneo ambalo tumeliboresha. Tunaendelea kulifanyia kazi, tutaendelea kuboresha. Tunaamini miaka miwili mitatu ijayo shughuli zote za usimamizi wa kodi utakuwa umerahisishwa sana, na hasa na hata kufikia mahali ambapo labda hata mtu hutakuwa unakumbana nazo wakati unavyoendelea kufanya shughuli zako za kiuchumi.
Okay. Pengine kwa upande wako sasa, unaona Watanzania ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya hususan Wale ambao wanatakiwa kulipa kodi, kwa upande wako kwenye TEHAMA huko?
Ni kushirikiana na sisi. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kujiimarisha hasa kwa kuhakikisha kwamba mifumo inaendana na inarahisisha kwa kiasi kikubwa shughuli zote za kiuchumi. Yaani badala ya watu kushughulika na mambo ya kwenda kwa mfano kwenda Mamlaka ya Mapato kushughulikia mambo ya kodi, tunatamani iwe kwamba zile huduma zenyewe zinajifanyia kupitia mifumo.
Sasa.
Hii hasa ipunguze zile juhudi ambazo zinamhitaji yule mfanyabiashara au yule mwenye shughuli yake ya kiuchumi kujishughulisha na mambo ya usimamizi wa kodi.
Okay. Tumeona wafanyabiashara wengi na Watanzania wengi kwa sasa ni watumiaji wa simu, hususan simu janja na hizi nyingine za kawaida. Sasa nyinyi kama TRA mnahakikishaje kwa wote ambao wawe na simu janja na simu za kawaida, hivi vinaitwa vitochi, kwamba nyinyi mmewafikia katika masuala ya mifumo ya TEHAMA?
Juhudi zipo kwa maana ya kwamba hivi karibuni tunatarajia Januari na mwisho wa mwaka ujao kutakuwa kuna mobile app kwa ajili ya usimamizi wa kodi. Vile vile tutawafikia wale ambao bado wanatumia simu za tochi hizi kiswaswadu ili kuwezesha kupata huduma kupitia SMS au kuna ile teknolojia inaitwa USSD ambao wanaweza kuwa wanafikia akaunti zao za kikodi kuangalia taarifa kule na kuweza kutimiza wajibu wao kwa urahisi na pale ambapo yeye anafanya shughuli zake.
Ndio.
Tunajaribu kupunguza yeye kuhitajika kuja Mamlaka ya Mapato. Afanye shughuli zake za kikodi za kutimiza majukumu yake kupitia aidha kompyuta au mobile app kwa wale ambao wana simu janja, na wale ambao wana kiswaswadu watumie kupitia hizo simu zao.
Okay. Tumeona pongezi nyingi kwa sasa TRA mnazipata kutokana na kuvuka lengo. Mara nyingi mmekuwa mkivuka lengo. Kwa sasa, kwa hizi taarifa za hivi karibuni, mnadhani kwenye kitengo chako cha TEHAMA kimesaidia TRA kuvuka lengo?
Kwa kiasi kikubwa tunaamini hivyo, kwa sababu kwetu sisi ni urahisi.
Hongera sana. Ndio.
Ni urahisi kuhakikisha mifumo inapatikana, kuhakikisha kwamba shughuli zote za usimamizi wa kodi unarahisishwa kwa pande zote mbili, kwa maafisa wanaoshughulika na usimamizi wa kikodi na wale ambao wafanyabiashara au wenye shughuli zao za kiuchumi wafanye shughuli zao wakiwa kule ambapo wanafanya shughuli zao, badala ya kuhitajika kuja kupanga foleni kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba TEHAMA inasaidia, inarahisisha na kuhakikisha pia lengo ni kwamba tuongeze pia mapato. Tunaamini kwamba tukiwashirikisha wadau mbalimbali tutaweza pia kufikia malengo ambayo serikali imewekea katika ukusanyaji wa mapato.
Asante. Kabla ya kumaliza kabisa, labda pengine wito wako kwa wafanyabiashara wa nchi hii kwa ujumla.
Kwa hiyo wito wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa wafanyabiashara na wananchi, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatoa wito kwa wafanyabiashara wote kuzingatia yafuatayo: kuzingatia muda wa kuwasilisha ritani na kufanya makadirio ya kodi kwa wakati.
Ndio.
Wenye malimbikizo ya kodi pia watimize wajibu wao kwa kutembelea ofisi za TRA kote nchini, kujadiliana na kuingia makubaliano ya ulipaji wa kodi bila kuathiri shughuli zao za kiuchumi. Kulipa kodi ya awamu kwa wakati kwa mwezi Disemba mnamo au ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024. Muuzaji tunamkumbusha kutoa risiti za kielektroniki kila anapouza bidhaa au huduma mbalimbali. Vilevile tunawakumbusha wanunuzi wote kudai risiti za kielektroniki kwa kila manunuzi ya bidhaa au huduma anayoipata.
Okay.